Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 42 amewapiga risasi watu 7 wa familia yake kabla ya kujiua katika jimbo la Utah nchini Marekani baada ya mkewe kuwasilisha maombi ya talaka. Familia ya watu 8 ilipatikana imekufa ndani ya nyumba katika jiji la Enoch Jumatano usiku wakati wa ukaguzi katika boma lao. Polisi wamesema waliouawa ni pamoja na mke wa mwanaume huyo, watoto wake 5 pamoja na mama mkwe wake. Katika mkutano na wanahabari siku ya Alhamis, maafisa wa jiji hilo walisema mfanyabiashara wa bima mwenye umri wa miaka 42 Michael Haight alimfyatulia risasi mke wake Tausha mwenye umri wa miaka 40, mama mkwe wake Gail mwenye umri wa miaka 78 na watoto wake 5 na kisha kujiua. Watoto hao 5 ambao hawakutajwa majina yao ni pamoja na wasichana watatu wenye umri wa miaka 17, 12 na miaka 7 pamoja na wavulana wawili wenye umri wa miaka 7 na miaka 4. Meneja wa Enoch City Robbie Dotson alisema miili yao iligunduliwa na polisi siku ya Jumatano baada ya mtu kuripoti kwamba mke alikosa miadi iliyopangwa na kusababisha ukaguzi kwenye nyumba ya familia. Dotson alisema kila mmoja wa waathiriwa alionekana kuwa na jeraha la risasi. Maafisa pia walithibitisha kwamba mke alikuwa amewasilisha ombi la talaka tarehe 21 Disemba mwaka 2022. Kwa update zaidi ni kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.